Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Ningependa kuzungumzia leo ujumbe muhimu katika nyakati hizi za mwisho ambao unalihusu kanisa la Kristo. Ujumbe wa muhimu kabisa ambao unatakiwa uhubiriwe. Ukisoma kwenye mahubiri mengi ya watu wanahubiri juu ya mafanikio, utajiri na vitu kama hivyo. Lakini kuna ujumbe wa msingi sana ambao nimeuona, ambao ni wa msingi kabisa kuhubiriwa katika nyakati hizi za mwisho. Nitasoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 38 mpaka 44. Biblia inasema, nasoma katika jina la Yesu. Kwa kuwa kama vile siku ile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hadi siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote. Ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Namba 40. Wakati ule watu wawili watakuwepo shambani, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakapokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ule wakati mwizi atakapokuja, angalikesha, wala asingeliache nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo nyinyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiozani Mwana wa Adamu anayuaja. Tasoma tena Luka 21 mstari wa 34. Biblia inasema, basi jihadharini mioyo yenu isije kalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoa katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele ya Mwana wa Adamu. Basi kila mchana alikuwa akifundisha hekaluni, na usiku huenda kulala katika mlima uitwao Mzaituni, na watu wote walikuwa wakimwamkia mapema waende hekaluni ili kumsikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anaongelea juu ya kufunga na kuomba. Anaongelea ulafi na ulevi. Kanisa la sasa lazima tuelewe tuko nyakati za mwisho. That's the standby. Tuko nyakati za mwisho. Na nyakati za mwisho Biblia inasema Yesu atakapokuja hakuna mtu ajuaye atakuja lini. Anasema msilemewe na ulevi na ulafi. Kwa hiyo watu wasile sana, wasinywe sana mpaka wakasahau kufunga na kuomba, mpaka wakasahau kuwa na muda wa kufunga na kuomba kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo tunasema maneno hapo kwamba fast and prayer the best attitude ya Mkristo. Kufunga na kuomba ni hatua ya muhimu sana na ni nzuri kwa Mkristo yoyote. Kwa sababu unapofunga na kuomba maisha yako yanabadilika, yanakuwa ya kitukufu. Magonjwa, umaskini unakimbia, kwa sababu zile ahadi zinakuwa dhahiri. Lakini kama usipofunga na kuomba utaingia katika ulevi na ulafi. Na kumbuka tuko nyakati za mwisho. Kama hujajiandaa kufunga na kuomba, ile siku itakukuta pasipo wewe kuwepo. Kwa hiyo tuko nyakati za mwisho, na the only thing tutakao kidua ni tutakayofanya ni kufunga na kuomba kwa nguvu siku 21, 30, 40, ambapo tutamwona Mungu akitenda kazi katika maisha yetu. Na unapofunga na kuomba, hata tabia vibaya vibaya vile, wivu, chuki, faraka, fitina, hasira, wivu vinaondoka katika maisha yako. Unamfanania Kristo. Ukisoma huduma hizi tano zipo katika kuwajenga Wakristo kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Lakini hivi vitu vinakuwaje? Vinakuwa hivyo kwa kuchukua ile hatua ya muhimu na kufunga na kuomba kwa muda mrefu. Yesu Kristo mwenyewe ambaye ni kielelezo chetu alikuwa anafunga na kuomba. Aliomba siku 40, alifunga na kuomba several times. Kwa sababu ni nini? Kuna msingi mkubwa katika kuomba. Kwa sababu gani? Alisema Wanafunzi wake waliwaambia hawafungi kwa sababu bwana harusi yuko nao, lakini aliwaambia akiondoka bwana harusi nao watu watafunga na kuomba, na bwana harusi ambaye Kristo ameondoka. Kwa hiyo jukumu letu ni kufunga na kuomba. Ndio, hatukatai prosperity ni mahubiri, hatukatai prosperity ni mafundisho, lakini cha msingi kabisa ni kufunga na kuomba. Watu wanaangalia Ukristo, niona watu wengine wanakejeli, wanamkejeli Mungu. Ukristo wako utakuwa wa kawaida kama utakuwa sio mfungaji na muombaji. Dhambi itakukamata na utaishi maisha ya kushindwa. Lakini kama utafunga na kuomba, basi itakusaidia kujua ya kupasa kutenda. Nimeandika kitabu ni maombi na kufunga yanaweza kuhamisha milima yote. Kwa hiyo naomba upate hiyo kopi, itakufundisha jinsi ya kufunga na jinsi ya kufungua ile funga yako na mambo ya msingi yanayohusiana na kufunga. Kuna sababu karibu 200 kwa nini unatakiwa ufunge. Sababu zaidi ya 201 kwa hiyo unatakiwa ufunge. Na vile vile hata wokovu wa kimwili utadhihirika, wokovu wa kuhisika katika mwili utadhihirika tu pindi hapo utakapochukua hatua ya kufunga na kuomba. Kwa hiyo tuko nyakati za mwisho jamani. Cha msingi ni kufunga na kuomba na kumlilia Mungu. Na kufunga na kuomba ni sehemu ya unyenyekevu. Huwezi kuwa una mlafi, unakula, unalewa, unafula, unakula chakula, unashiba, unanenepa, unakuwa mzima, mzito kwa sababu gani? Ukaangalia mazingira kama hayo. Lakini cha msingi ni kujua kwamba unapofunga na kuomba unakuwa na afya njema na Mungu anajidhihirisha katika maisha yako. Ukisoma kwenye Biblia, Matendo ya Mitume, walipokuwa wanamngojea Roho Mtakatifu walikuwa wamefunga na kuomba. Yesu aliwaambia msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapofika uwezo utakao juu. Kwa hiyo walikuwa wanafunga na kuomba, wanafunga na kuomba, wanamlilia Bwana. Ndipo uvumi wa upepo ukavuma na miale ya moto ikawakalia kila moja katika kichwa chao. Kwa hiyo ile ilikuwa ni udhihirisho wa nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zinadhihirika tu katika kufunga na kuomba. Watu wanaoficha, watumishi wengi wasinyanyuliwe, wanaoficha juu ya kufunga na kuomba. Usipokuwa mfungaji na kuomba, maisha yako yanakuwa ya kawaida. Maisha yako yanakuwa ordinary, yanakuwa hayana, ni matupu kabisa. Lakini unapofunga na kuomba, maisha yanabadilika. Sign and wonders zinatokea, miujiza, bishara na maajabu zinatokea katika maisha yako, na unakuwa mtu mtakatifu. Biblia inasema Yesu atachukua kanisa ambalo halina mawaa, halina kunyanzi, kanisa ambalo ni dhahiri, lina utukufu. Kwa kama hujafunga na kuomba, ina maana maisha yako yatakuwa ya kawaida, utakwenda jehanamu kabisa. Lakini utakapojinyenyekeza kwa Bwana kwa kufunga na kuomba, maisha yako yatabadilika, yatakuwa yanamfanania Kristo siku zote za maisha yako. Kwa karibu katika habari njema ya uzima juu ya kufunga na kuomba, kwamba ni kitu cha msingi kabisa, is the best teaching, ni vitu vya msingi kabisa katika maisha ya Ukristo, ili kumdhihirisha Yesu katika maisha yetu na sisi kuwa watu wa kiungu tukiwa supernatural kwa maneno mengine. Asanteni sana.